Nikukabidhi mipira hii kwa niaba ya wenzio, mkacheze, mjikite kwenye michezo, tuweke afya zetu sawa sawa. Michezo safi. Safi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais anawapenda sana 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 walimu na nyinyi watoto zake na wajukuu zake Maweni Sekondari na shule zote za sekondari wilaya ya Songwe. Mipira ambayo nimegawa leo kwa timu ya Saza, Saza FC kutoka kata ya Saza, na mipira ambayo nimegawa kwenye shule ya sekondari ya Maweni, kila mpira mmoja thamani yake ni shilingi 100,000. Kwa mipira minane thamani yake shilingi 800,000, kwa sababu nimegawa mipira minne kwenye kila kundi. Lengo langu ni kuona wilaya ya Songwe inakuwa pia kwenye eneo la michezo kama yalivyo maeneo mengine, na kimuundo mkoa wetu ni wa mwisho kama ilivyo wilaya ya Songwe kwamba ni ya mwisho. Ningetamani kuona wilaya ya Songwe inakuwa ya mwisho kwenye muundo, lakini inakuwa ya kwanza kwenye kila kitu. Sasa kwenye maeneo mengine tumefanya vizuri. Kwenye afya, matokeo ya darasa la 7 kwa ngazi ya mkoa tumefanya vizuri, kutoka nafasi ya 3 tumekuwa ya pili. Tunategemea kufanya hivyo kwenye matokeo ya kidato cha 4, cha 6 na kadhalika na kadhalika. Kwenye chanjo tunafanya vizuri, matokeo ya mwenge tunafanya vizuri na maeneo mengine yote. Tunataka kuendelea kufanya hivyo, tuwe wa kwanza kwenye kila eneo ikiwepo michezo. Kwa unapozungumzia wachezaji wanaofanya vizuri kwa ngazi ya wilaya na mkoa, tunataka watokee huku chini. Lakini ili waweze kutokea huko ni lazima tuwe na mipango endelevu. Tunaita succession plan. Kwamba una vijana hawa, je, baada ya hapo leo una Saza FC, baada ya wale vijana wanaounda Saza FC wa umri ukiwa unasogea, una vijana gani tena wengine? Ni lazima tuwekeze kwenye shule za msingi na sekondari. Ndio maana leo nimeona nianzie sekondari ya Maweni, lakini plani yangu ni kuhakikisha nafikisha mipira ya kutosha kwa timu zote za kike na za kiume kwa shule zote za sekondari za wilaya ya Songwe, lakini baadaye tuhamie sasa kwenye shule za msingi ambazo zipo ndani ya wilaya yetu ili kukuza vipaji.
Shukuru sana tena, Mungu akubariki, akujalie maisha mema, uzidi kuwa na moyo huo huo wa utoaji. Tunashukuru sana.
Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu ameweza kutupatia mipira hii minne, mipira ya miguu na mipira yenye kiwango cha juu sana, kwa sababu mipira hii itatusaidia kwanza tuweze kujenga miili yetu. Ahidi kwa serikali kwamba kwa sababu tumepata mipira hii, cha kwanza tunaweza tutapanda kwenye ngazi za michezo, na tunaahidi kwamba sisi Maweni Sekondari tutatoa wanafunzi asilimia kubwa katika kushiriki katika UMISETA mwaka ujao.
Captain wa mpira wa miguu pia napenda sana niwapongeze kwa mlivyoweza kutujalia, mmeweza kutupatia hizi zawadi. Mipira hii mlioweza kutupatia inaweza pia ikapunguza utoro mashuleni. Sisi wasichana tuna wavulana pia wanasema mpira unachezwa tu na wavulana, lakini wasichana sasa hizi ndio tunafanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali.
Shukuru lile ombi au lile wazo ambalo nilitoa siku ya tarehe 15 mwezi wa 9, leo hii ghafla kabisa limetekelezwa, kwa maana ametuletea mipira minne ambayo ni high classic kabisa, 32 size in panel, ni mipira migumu sana. Michezo ikiimarika mashuleni, licha tu ya afya physical, lakini hata saikolojia ya wanafunzi kuconcentrate na vitu vingine kunakuwa kunapungua.
Kwa kiukweli tulikuwa na vifaa vichache sana ambavyo vilikuwa vinatufanya tushindwe kufanya mazoezi kwa wakati, kwa sababu kuna mazoezi mengine yanahitaji matumizi mengi ya mipira, na mipira pale tulikuwa tunayo kadri kama mipira mitatu minne, lakini sasa hivi tumepata hii mipira minne tukiongeza na ya kwetu ambayo ilikuwepo, inaenda kutufanya sasa mwalimu wetu kuwa na programu nyingi ambazo zitatufanya sisi tuwe bora. Namshukuru mkuu wa wilaya kwa kutupa mipira hii minne. Kutupa mipira hii minne ni hamasa tosha kwetu, tukaendelee kufanya mazoezi kadri tunavyoweza ili siku moja tutoe timu ambayo inaweza kwenda kucheza ligi kuu kutoka wilaya yetu ya Songwe. Ligi ya mkoa msimu uliopita tumecheza fainali tukashika nafasi ya pili katika ligi ya mkoa wa Songwe.
Ningependa wadau wajitokezee waje watusupport, watuongezee vifaa, tupate cones, jezi, bibs na uwanja mzuri, kwa sababu uwanja wetu pale hauruhusu kuchezea nani, kwa mfano tume timu kubwa tupate timu ligi kuu kutoka Songwe, sababu inawezekana na Songwe tupate timu ligi kuu. Kwa nini mikoa mingine wana timu na sisi hatuna timu ligi kuu?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.